Habari wanauchumi, natumaini ni wazima wa afya. Leo hii tutajifunza microeconomics na somo la leo litahusu elasticity, na maanisha tutajifunza elasticity kwa pamoja. Katika elasticity tutajifunza price, income and cross elasticity of demand. Okay, kabla hatujaendelea na kudiscuss elasticity, naomba utumie muda huu kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa wanauchumi mbalimbali ili tuweze kujifunza somo la uchumi kwa pamoja katika chaneli hii. Baada ya kusubscribe, hebu tujifunze price elasticity of demand, income elasticity of demand and cross elasticity. Kwa ufupi, elasticity of demand can be explained as the response of quantity demanded due to change of any of the determinant of demand. Ni kwa jinsi gani mahitaji au demand ita respond to the change in any of the determinant such as price, income and price of substitute. Ni kwa asilimia ngapi demand itafuata mabadiliko ya bei? Sasa tumefika katika kipengele muhimu sana, take a leave, na tutaanza na price elasticity of demand. Kwa ufupi tujifunze nini maana ya price elasticity of demand. The degree of responsiveness of demand of a commodity due to change in the price of such commodity. Ni kwa kiasi gani au ni kwa asilimia ngapi demand of a commodity ina follow au inaifuata change in price. Either price imepanda, ni kwa asilimia ngapi ni demand inapungua, na ni kwa asilimia ngapi demand itaongezeka when price is fall. It is calculated by using the formula percentage change in the quantity demanded over the percentage change in the price of such commodity. Na hizi changes in quantity tunaangalia ni zile quantity za sasa minus zile old quantity, na change in price tunaangalia zile price za sasa minus the old price. Na EPO and QO means the old prices, in the old prices. Na ukiangalia hapa unaona ni short explanation of the formula, na unaweza ukatumia hiyo formula kutafuta price elasticity of demand, kwa sababu utakuwa na new quantity and new price as well as the old price quantity and the old price, then you calculate. Baada ya kujifunza price elasticity of demand, tuendelee na income elasticity of demand. Kwa maana yake hii inaelezea ni kwa asilimia ngapi demand itabadilika due to change in income of the consumer, na tuna calculate kwa kutumia formula percentage change in quantity demanded over percentage change in income of the consumer. Hiyo ndio formula yetu, ina demand na income, na hii ndio short explanation of the formula. You can calculate it. It is as simple as the price elasticity of demand. Kwa ufupi tujifunze cross elasticity of demand ambayo inaelezea ni kwa jinsi gani asilimia ngapi demand itabadilika due to change in the price of the substitute. Nitaielezea kwa ufupi kama hivyo, na tuendelee kujifunza the types of elasticity of demand. Tuanze na aina ya kwanza ambayo ni elastic demand. Hii type of elasticity of demand inatokea pale mabadiliko kidogo ya bei yanapelekea mabadiliko makubwa ya quantity demanded. Kwa mfano, ona bei imebadilika kutoka kwenye mbili imeenda hadi kwenye nne, imepanda, lakini quantity demanded imepungua kiasi kikubwa sana kutoka kwenye nane hadi kwenye mbili. Unapo calculate elasticity of demand ukiikuta ni greater than 1, hiyo ni elastic demand, ni ina gentle slope na inatokea sana kwenye luxury goods. Tuendelee na aina ya pili ya elasticity of demand ambayo ni inelastic demand. Hii inatokea pale mabadiliko makubwa ya price yanaleta mabadiliko madogo ya quantity demanded. Measure yake ni less than 1, yani unapo calculate utapata ni less than 1. Na ukiangalia hapa bei imebadilika kutoka kwenye mbili imepanda hadi kwenye nne, lakini quantity demanded imepungua kiasi kidogo sana kutoka kwa 1 unit from 6 to 5. Hii inatokea sana kwenye zile necessities such as food stuffs na zile basic needs. Tuendelee na aina ya tatu ya elasticity of demand ambayo ni unit elasticity of demand au unitary. Hii elasticity of demand inaonekana kama tunaweza tukasema ni unitary endapo mabadiliko ya bei yatakuwa sawasawa na mabadiliko ya quantity demanded. Na unapo calculate elasticity of demand yako utapata ni sawasawa na 1, ni moja.
Na kwa mfano hapo chini kuja kuangalia kwenye hiyo graph yako, mabadiliko ya bei yametoka kutoka kwenye mbili hadi kwenye nane, kwenye nne, na quantity demanded imepungua kutoka kwenye mbili hadi kwenye nne hadi kwenye mbili. Hapo unaona kabisa kuna usawa. Aina ya nne ni perfect elastic. Demand is said to be perfect elastic when the quantity demanded change but the price remain constant. Hii huwa inawakilishwa na horizontal line kushow the same or constant level of price. Na unapokuwa una calculate price elasticity ukikuta ni infinity, ujue ni perfect elastic, kwamba quantity demanded huwa inabadilika at the same level of price, huwa inakuwa hivyo. Aina nyingine ambayo tunajifunza ni perfect inelastic demand. Hii perfect inelastic demand inaonyesha kwamba the demand has no response to the price level, kwamba price huwa inabadilika wakati huo demand huwa ina remain constant. It is represented by the vertical demand curve to show that the demand is not variant or it is not vary. Ukiangalia hapo kwamba price imebadilika kutoka price 1 kwenda price 2, still demand remain constant. Huwa inatokea kwenye zile precious goods au zile luxury goods such as, kwa mfano mtu ana wale wanaomiliki magari ya bei mbaya, demand yake huwa haipungui wala haiongezeki endapo bei zake zikipanda au bei yake ikishuka, demand ina remain the same. After all, ni matumaini yangu tumeelewana. Ningeomba uchukue muda huu au utumie muda huu kwa ajili ya kusubscribe, kwa ajili ya kunisupport mimi, kulike, kucomment na kushare. Na kama kuna mawazo ungegusa kitufe cha comment ili unipe mawazo, turekebishe wapi, tutengeneze wapi. Thank you. Wish you all the best to the next lesson. Bye bye.